Nyingi. Jonathan, poa sana. Uko aje? Napenda. So, anyway, karibuni tena. Ni kitambo sijakuja live. Lakini nipo leo, nipo chonjo. Karibuni, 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 karibuni. Na mniambie mnaangalia mko wapi? Jamani. So, ni kitambo lakini tuko pamoja. 2023 na wapelekaje? Sasa leo nilikuwa nataka niongelee na wale kina mama wale kina mama ambao wamepita, wako wana date watoto wadogo, wana date vijana wadogo, vijana. Yaani tuseme huyu mama yuko 40s ama yuko 50s ama yuko 60s, alafu anaenda kutembea na mtoto wa miaka 25 kabenten kale. Si hao watoto wadogo wako na character development yenye inaweza kukupatia heart attack. Inaweza kukupatia heart attack ukapelekwa kaburini na mapema, my friend. So wakati ule ambao utakaokuwa unataka kudate, kama wewe mama ambao unajiita mama na unataka kudate, unajua kudate ni kawaida, ni kwa kila mtu, na kila mtu anataka kupendwa. Hakuna mtu asiyependa kupendwa. Kila mtu anapenda kupendwa, lakini inategemea ni nani ambao umemweka hiyo kategoria ya kukupenda wewe. Kama pengine wewe ni mtu ambao uko ma 40s na utakuwa unataka kurudi tena, umekaa single muda mrefu, lakini unataka tena kufanya nini? Kurudi katika hali ya usichana, yani unatafuta mpenzi. Make sure unatafuta mtu ambaye ile 40s lakini either amekupita ama yuko hapo 40s, ama pengine hata kama ni 40s lakini iwe yuko, hata kama pengine utakuwa unashuka chini, unaweza kushuka pengine kama 36, 37 hapo. Pengine akili zenu huyu kijana atakuwa amekomaa na si wewe mwanamke. Manake wewe mwanamke ukidate mtu ambaye yuko chini yako, ile madharau iko hapo, inakuwa ni tofauti. Huyu kijana anaweza kuwa anakucheza, lakini at the same time ako na dem mwingine kule ambao ana ninino kwa sababu huyu jamaa atakuwa ako na dem mwingine ambao ni mdogo rika lake tuseme. So kunaweza kutokea nini inaitwaje, character development ambayo inaweza kukupatia wewe pressure. First of all, unapigana na watu wangapi? Wawili ambao si rika lako, na wakati ukitaka kupigania yule ni kijana, mamake ama babake, familia yake itataka waje wa nini, yule kijana aje akuwe na familia baadaye ama azae baadaye. Atawezaje kuzaa pengine na mtu wa 60s, pengine 40s hapo anaweza kupata mtoto. Ndio, hatuwezi kataa, anaweza kupata mtoto pale, lakini ikiwa uko pengine uko 50, utapata vipi? Unaweza kupata mtoto? Ndio, unaweza kupata mtoto, lakini ile ni 50-50, tumeelewa? So tuseme wewe ulikula maisha kitambo, ama pengine yule mpenzi wako uliokuwa bwanako alikuwa uko naye hakuwa anakufikisha pale mahali huyu kijana anakufikisha. Sasa wewe utakuwa unatumia pesa kununua mapenzi kwa huyu kijana mdogo, ili kwa sababu unataka kumweka. Kumbuka kuna wazazi, inaweza kuwa pengine hata huyu kijana ni pengine ni mwanafunzi, na ikiwa ni mwanafunzi, ni lazima wazazi wake wame struggle ili kuweza kumfikisha yule mtoto wao pale mahali ambapo yeye wanataka. Tumeelewana? Sasa kama wewe ni mama na utakwako unataka kuingia katika uhusiano, kama vile nilivyosema, mapenzi, kila mtu anataka kupendwa na kila mtu anataka kupenda, na lakini inategemea ni wapi ambapo utaenda kupeana nafsi yako ama kupeana roho yako. Wamama wengi wamekuwa na mapresha kwa sababu ya mabiashara, wamekuwa na mapresha kwa sababu ya watoto wako shule, wamekuwa na mapresha kwa sababu, so huyo kijana akikuja na yale mapenzi mengi alipokuwa yukukupatia, and then katikati ya katika nga, kama nilivyosema, siku hizi watu hawapiganii mapenzi. Siku hizi mtu anaenda tu silent, akiamua kuachana na wewe ataachana na wewe polepole, utashtukizia tu mtu ashapotea, mtu ashapotea. Sasa katika akili yako, kwa vile wewe ni mtu mzima na unachanganyikiwa, huyu kijana alienda wapi, amefanya nini, kwa nini mimi nimefanya nini, makosa gani? Unaanza kujiuliza maswali mengi ambayo hayatakuwa hayana majibu. Majibu ni yeye mwenyewe ako nayo, na si ya ubaya, lakini pengine anakuwa pressured kule kwao. Oa, tafuta bibi, tafuta bibi rika lako. Wengine hata hawawezi kueleza nini wazazi wao kwamba wanatembea na wewe, lakini wanaficha. But iko siku inafika anakuwa guilty, yani anakuwa ile guilty ya kwamba mimi mamangu ama babangu hajajua hiki kitendo, na akijua nitaambua vipi, kwa sababu huyu ni mtu mzima tayari na siwezi kumpeleka nyumbani, na hata kama nitakuwa nampeleka nyumbani basi itakuwa ni ile ya ni ya kujilazimisha. But unakumbuka inaweza kuwa pengine huyo wewe uko rika moja na mamake yule kijana. So niambie, utaenda kuishije kwa amani pale mahali? Huwezi kuishi kwa amani pale mahali. Of course ni lazima kazi, sio? Ona, inaweza kuwa uko pale lakini hauna amani, hauna upendo, kwa sababu watu watakuwa kwa huyu naye si mtu mzima, huyu naye si. So wakati ule pengine utakuwa umeamua unataka kuingia katika relationship, jaribu kwa heshima zako ili kupewa heshima pale mbeleni. Tafuta mtu ambaye yuko ako mbele yako kiasi, ili ujaribu kupata heshima badala ya kudharauliwa na binadamu wengine kwamba alichelewa kuolewa, sasa saa hizi ndiye amefikia ule wakati. Watu hawataelewa kwamba wewe uko pale for pleasure, yani kujifurahisha, bali hauko pale katika kutaka ndoa. Lakini sasa yule mwenye ambaye atakuwa ya kufungulia hizo ni nino ya kufanyia hayo mambo. I talk Bangladesh, I don't know, kazi. Maybe you teach me. Maybe you teach me. I'm not understanding. I don't know Bengali. What can I do? So maybe you translate in English on your side. If you just translate, I'm here. You will understand. So tumeelewana. Ndo nikasema wamama inatakikana tukuwe careful saizi, kwa sababu first of all usije ukajiingiza katika hali ya magonjwa ambao huko uko tayari nayo. Pili, uko na watoto rika la hao vijana ambao una huyo rika ya huyo kijana wenye una date. So kumbuka kuna ile dharau ya wale watoto wako. Usidharauliwe na mtoto wako kwa sababu ya mtu wa kukuja. Kumbuka yule mtoto wako ndiye atakayekuzika, hata huyu kijana anaweza sija kukuzika. Na hata kama atakoko anakuja kukuzika, atakuja na mwanamke mwingine kuja kufanya nini? Kuja kukuzika. Nikasema kina mama, mwanaume babu bwana anaweza kukufa. I mean wewe mama unaweza kukufa bwana akaoa. So ni lazima sisi wenyewe kama kina mama tujipende first of all. Wewe ni mwalimu wa taarifa leno. Aisha wandupuli na mambo ama kazi. We will take you to Kenya kazi, no problem, don't worry. I'll book you a ticket and go to Kenya. Sah. So tumeelewana. Ndio nikasema katika haya maisha ya saizi ni lazima sisi wenyewe kama kina mama ama watu wazima, ni lazima ujue ni wapi ambao uko unajiingiza nafsi yako, kwa sababu bwana anaweza kuisha. Aisha babes, Aisha unaitwa huko na kazi. She's cooking. She's cooking.
Ona. So wakati huo ambao utakuwako ume nini uko kwenye, hata nachanganyikiwa na topic nimezichanganya, lakini anyway tutaelewana. Tuna nini yetwaje, wewe kama mama either umefelewa, focus ni yale maisha ya watoto kwanza, mpaka uhakikishe watoto wako wamefanya nini, wamegrow, and then utakuja kuanza relationship baadaye, kwa sababu ni lazima ujipange kimaisha. And then nikasema mwanaume anaweza kukureplace in any time, either umekufa kama saizi, and then bwana anaweza kwenda kuoa. Lakini sasa wanawake kuolewa tunachukua muda mrefu, wakati ule ambao uko kwenye relationship na ama uko kwenye ndoa, bwana aage, sisi huwa tunachukua muda mrefu kuliko wanaume. Wanaume wanachukua muda mchache sana. Na be careful na mtu unamuita rafiki, kwa sababu huyo rafiki yako ndiye anaweza kukureplace. Yule rafiki yule unasema huyu ni rafiki yangu, kumbuka huyo rafiki ni crush ya bwanako kama huna habari, not unless si class yake. Lakini ukiaga, kwa mfano kama wewe mama umeaga leo, hata kama si class ya huyo bwana, ni lazima yule bwana ataweza kumtengeza mpaka kwa ile class yako, kwa sababu wewe ni yule mtu wa karibu, amekuzoea, amekujua. Why we didn't eat today, kazi? I'm hungry. I'm hungry. Aisha babes, today nothing food. Ah, though this is another different case. We have to deal with it because now we can't stay hungry without eating and we are working. Sir? So I'll call her and ask. Aisha, she's not here. She went out. I'm alone in this room. That's why I'm talking with different people. At least I want to make friends. Anyway, I have posted another video there on YouTube. So Betty Katuku Chanzi on my YouTube channel. Please, you can go and check. I think it is uploading now. New viewers huko pia tunatafuta, mwende mkaone. Nafikiri bado inaji-upload. Betty Katuku Chanzi bado naongelelea mambo ya mapenzi. Sasa kule ndo wanaongelelea I believe in Aisha, give me. Haya, panguo uje mwingine ya kazi. You see? Sasa mwende huko, mwende mkaangalie kwa mafunzo mengi zaidi. Mimi naongelelea mambo ya mapenzi, though saa zingine naongelelea tu mambo ya hapa na hapa, lakini mostly huwa tunaongelelea mambo ya mapenzi, kujenga ndoa. So unaenda YouTube, mtaenda mkaone video huko, Betty Katuku Chanzi, majina ni yale yale, na video mpya nimeweka leo na jana pia nimeweka shorts, so tutajifunza mengi zaidi ya hapo. Bado inaingia, lakini I will be this. Better you be with me. Yeah, I will give you food. No, the Aisha Kalas, mafi faida Aisha. Aisha na Paulina, mafi faida. They will make you stay hungry without eating. Kazi, kazi, kazi.
Tumweke umpa join na join.
Si amejoin huyo hapo. So video iko online, inaenda inaingia. Wakati wote mnaweza kuingia huko mkajifunza mambo mengi. Nimeongea mambo ya mtombo huko. Tumeelewana? Kama uko na swali, kama nilivyosema, namba yangu ya WhatsApp ngoja niitafute, manake haiko kwa akili yangu. Namba yangu ya WhatsApp Ni 35 35 60 61 30 kwa wale ambao mlikuwa mnaniuliza namba yangu kwa WhatsApp in case utakuwa kuna maswali yote. Stephanie, hi Betty. Hi Betty, happy new year. Happy new year mpenzi Stacy, niko ukwaje? Abi, hello, hi. Tupo, nimeweka video mpya YouTube kule, mtaenda kuona Betty Katuku Chanzi kama kawaida, na tumeweka mafunzo, wajua ni na post tu link hapa, siwezi kuongelelea hao maneno yote kwa sababu nimeona kuna watu wazima wa familia na wengine wana ile sasa anapost nini, anapost nini, lakini haya ni maisha, hii ni life yangu ambayo nimeamua venye ambapo nataka, so I will deal with it. Mwenye kila mtu anataka kudeal na maisha yake, kila mtu apambane na maisha yake, as long as si maisha ya kujiumiza, bali ni ya kutafuta mapeni ama ni ya kufundisha mapenzi. Kuna watu wengi kule nje hawajui mapenzi ni nini, so ni lazima tu pending. Iko online bado inaingia, bado iko pending, bado haijaji-upload bado, lakini hapo tunaongelelea kuhusu mwanamume venye mwanamke anaweza kufanya nini, kumhandle bwanake kitandani ama nyumbani. Hiyo ndio ni video yenye nimeweka, sawa? Tafadhalini mtaenda mkaone kule, na hapa pia tunaendelea na mambo mengine. Happy New Year, mwaka mpya. Valentine ni wiki ijayo. Ni wiki ijayo. Mmenipangia vipi jamani? Mama tuende tukarange. Valentine is coming. Where is your boyfriend? Wenye mko na maboyfriend, mkuje niwafundishe mambo ya mapenzi, na wale ambao hamna maboyfriend mtajua wenyewe. Ama tumeelewana? So hivyo ndo iko. Hii bado iko pending, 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 pending. Mcha, thanks, thanks love. Valentine inakuja bwana, mfurahishe wapenzi wenu, mwapatie hata kama ulikuwa hujui mapenzi, jikaze kaze at least umfurahishe furahishe pia na yeye aweze kujua amependwa. Jaribu kutuma na maua, lakini siku hizi hatudili na maua, tunadili na pesa. Mtumanie hata kama ni 1000 hivi, aenda kanunue peremende, atajua ata appreciate, by the way, ata appreciate sana. Lakini kuna wanawake huwa wana prefer maua, wana prefer flowers kuliko nini yetuaje, kuliko pesa wakati wa nini, wakati wa Valentine. Mimi na prefer pesa. Shilingi ndio lazima nitaitafuta. Sasa kama wewe hupendi pesa, basi pewa maua, lakini sasa wa pesa tupewe pesa, wapenzi wetu watupe pesa, jamani watupe pesa, hata 1000 pia inatutosha. Pesa ya mwanaume ni tamu, hata kama mwanamke anafanya kazi. Na lazima wanaume wajue pesa ya mwanaume ni tamu.
Muende mkafollow YouTube, mka subscribe, msubscribe tafadhalini YouTube, naongoja huko pia. Huko ndo naeka mapenzi originally huko YouTube, huko ndo naeka mapenzi yote. Huko ni ile kuongeongea mambo ya kawaida. Lakini sasa kule naeka link, unaenda kufuata kule, unaweka link, unaenda kufuata kule. Tumeelewana? So wapenzi wangu nawapenda sana, ndo tupambane kwa pamoja. In case uko na swali lolote, namba nilikuwa tayari nishaitaja, nimeisomesha hapo, ama niandike, nitaiandika pale juu in case of, kwa sababu najua kuna watu wengine wanapenda private, si wote wanapenda kuweka pale hadharani kwa ninino inaitwaje, kwa comments, anataka private. Na pia kuna wale ambao kuna vitu nyingi sana ziko ambazo zinaweza kuintroduciwa. Siziuzi mimi, lakini nitaweza kueleza kwa wale ambao pengine mna shida ya kwamba mnataka kuboost tendo la ndoa. Kuna watu wengine hawana tendo, hawajui tendo la ndoa. So aidha nitengeze group ya WhatsApp ili niwe nikiweza kuwapostia hizo vitu ambazo mtu anaweza kununua. Lakini sasa kwa wale ambao mko wa Kongo, sijui hivyo vitu vitakuwa vinafikia vipi. Lakini nitajaribu kuongea na huyo rafiki yangu mwenye anauza hizo products kama anaweza kukutumania, manake wanauza safirisha. Ni masaa ya kulala. So tumeelewana, nitajaribu venye nitakavyokuwa mpaka niongee naye kwanza, nimuulize kama hizo products naweza kuziintroduce ama naweza kununua, lakini zinasaidia watu kwa upande wa tendo la ndoa, na wengine wameshukuru sana. Inafanya mwanamke kuwa na motisha ile, ama mwanamume kuwa na nguvu zaidi ya kufanya lile tendo la ndoa, kwa sababu watu wengi wana, kwanza wale ambao ni walevi walevi hawananga kazi kitandani, so ni lazima tuwa boost, ni lazima tuwapatie booster ndio waweze kututomba vizuri. Tumeelewana? So niacheni nitembee kidogo, nitoke nikajipatie shughuli na tutaongea. In case kama uko na swali nitajaribu kuweka namba hapo juu na tutaishia hapo. Sawa?